Huu ukiwa ni mwendelezo wa story ya marehemu Director Nisher ambaye amefariki dunia na taarifa zake ziliweza kuthibitishwa na familia yake. Sasa tunafahamu Director Nisher alikuwa ni moja kati ya madirector wakubwa sana hapa nchini Tanzania na ni moja kati ya watu ambao wamefungulia madirector wengine njia za kupita kwenye tasnia ya uongozaji wa video hapa nchini Tanzania, kwa sababu katika historia yake ni mtu ambaye amemsaidia Hanscana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kumtoa kwenye game ya kufanya video za muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Sasa hapa nakuletea baadhi ya video ambazo ameongoza Director Nisher, ama kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba yeye ndiye mtu ambaye amesimamia mchongo mzima wa kushuti. Ni kazi nyingi ambazo ameweza kufanya na baadhi ya wasanii, lakini hapa nakuletea baadhi ya kazi ambazo ni maarufu na zinafahamika kote na watu hapa nchini na hata ziliweza kuchukua airtime kubwa sana ya kuweza kwenda viral zaidi. Ngoma ya kwanza ni ngoma ya Nje ya Box ya kwake Joh Makini, Jinako na Nikiwa Pili, ngoma ambayo ilifanyika miaka 9 iliyopita. Kwenye video mule ndani Nisher alihusika, lakini vile vile kuna video ya Joh Makini kwenye ngoma yake inaitwa So, ni ngoma ambayo pia Nisher alihusika. Lakini Joh Makini ngoma yake ya kwanza kabisa kuweza kumwamini Nisher ni inaitwa Sijuti, ni video ambayo ilimtambulisha Nisher kwa Joh Makini kama ni moja ya madirector wazuri sana. Nisher aliweza kuisimamia. Lakini vile vile kuna ngoma ya Ben Pol inaitwa Jikubali, lakini kuna ngoma ya Ben Pol akiwa na Joh Makini inaitwa Unanichora, ni ngoma ambayo Nisher alihusika kwenye kushuti. Lakini vile vile kati ya ngoma kubwa ambazo zilichukua airtime kubwa ni ngoma ya Roma 2030, ni video ambayo Nisher pia aliweza kushuti. Lakini unaikumbuka ngoma ya Mira inaitwa Baby, ni ngoma ambayo alihusika kushuti director Nisher. Lakini vile vile Young Dee ngoma inaitwa Kijukuu, ni ngoma ambayo pia Nisher aliweza kushuti video. Lakini vile vile Young Killer akiwa na Fid Q na Belle 9 ngoma inaitwa 13, ni ngoma ambayo director Nisher pia aliweza kusimamia video. Lakini vile vile Fid Q Bongo Hip Hop pia Nisher alikuwa ni miongoni mwa director ambaye aliweza kusimamia video hiyo. Lakini Belle 9 ngoma ya Listen ni ngoma kubwa sana ambayo hadi sasa inakaa masikioni mwa watu, basi Nisher naye aliweza kushuti video hiyo. Lakini vile vile Shilole inaitwa Nakomaa na Jiji, na ni ngoma ambayo ilimtambulisha Shilole kwa ukubwa zaidi kwenye tasnia ya muziki hapa nchini Tanzania. Ni ngoma ambayo pia Nisher aliweza kuisimamia. Lakini Feza Kesi ngoma inaitwa Amani ya Moyo, pia video hii Nisher aliweza kuishuti. Hizi ni baadhi tu ya video ambazo Nisher amezifanya, na hapa inaonyesha ni kwa kiasi gani Nisher alikuwa ni moja kati ya madirector wakubwa sana na mtu ambaye ameweza kufungulia dunia wasanii wengi kama kina Joh Makini. Ndio maana hata kipindi kifo chake kimeweza kutangazwa, Joh Makini, Shilole, Ben Pol, Roma, Young Killer, Fid Q, Belle 9 ni watu ambao wameumizwa sana na kifo cha director Nisher. Sasa taratibu nyingine zikiwa zinaendelea, na Nisher atapumzishwa siku ya Jumamosi, na msiba uko pale nyumbani kwa baba yake jijini Arusha kwa nabii mkuu Geo Davie. Sasa kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji usiache kuungana nasi ZTV kila siku ili kuweza kupata taarifa kede kede kila siku. Sasa mtazamaji, lakini kwa kusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare ndio kitu ambacho kitakufanyia wewe kuweza kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi.